Ramadhani tunasema wote Ramadhani shandoka, shakimbia kweli. Ramadhani inaondoka, na Allah katika Qur'an anasema ayyam ma'dudat, ayyaman ma'dudat, ni somo hii siku chache. Na mkasema siku chache, lazima siku yake inaenda haraka. Lakini kitu ambaye nataka tuulizane mimi na wewe, Ramadhani atakuja kila mwaka wakati wake, atakuja baada ya mwezi 11 itakuja kwa uwezo wa Allah, maadamu dunia upo. Lakini mimi na wewe, je, itakuwa katika watu watafunga? Wangapi mwaka jana tumefunga naye, mwaka huu hatuko nao. Sasa jitahidi kumi ya mwisho hii, fanya ibada, omba Mungu akusamehe jala jalalo, na omba msamaha Mungu, fanya ibada, mwambie Mungu nisamehe, niko mbele wa simama mbele yako, nimekuja na madhambi mingi sana, wewe unajua, watu hanijui, lakini wewe unajua mimi mja wako, nimekuasi, nimefanya, nimefanya, nimefanya. Omba msamaha Mungu. Kama umemkosea yeye, omba msamaha yeye. Na kama umeasi Mola wako kumdhulumu watu wengine, lazima watu mdhulumu, umfate, muombe msamaha. Na kama umechukua haki ya watu, mrudishe haki ya watu. Mungu hawezi kusamehe katika haki ya watu, lazima muombe Mungu akusamehe. Aisha radhiallahu anha, kama tumesema, Mtume akamfundisha kama atahisi Lailatul Qadr asome dua ya Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mungu wewe unapenda kusamehe, nisamehe mimi. Tukithirishe dua hii, na hakuna mtu amekamilika, lakini kubali wewe unakosa, umeasi Mola wako, unajuta, tayari hatua ya mbele wewe umekubali kosa lako. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesema wakati nabii yetu Yunus alayhi salam watu wamtupa ndani ya bahari kabla samaki hajamweza yeye mwili yake, faltaqamahu alhut wa huwa mulim, amemla samaki wakati yeye anajilaumu, anajuta. Kujuta ni hatua ya kwanza ambayo wewe ni kutubu kwa Allah. Hatua ya pili, umejuta, ombe Mungu msamaha na ile dhambi acha mara moja, acha. Sasa hii fursa ambayo sisi tunaweza kufanya, tungobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye wema, tuwe katika akaunti yetu kitu. Rasilimali Waislamu tunayo sisi, dini yetu, rasilimali yetu, dini yetu, akidi yetu. Tufuate kitabu ya Allah, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na njia wema wametangulia wasahaba Mtume Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ghairihim, sahaba radhiallahu anhum, muhajirin wa ansar. Tumfuate njia ambaye wamefuata wao, hapo tutafaulu kabisa.